Mama Chris alikuwa na matarajio makubwa sana kwa mwanaye. Hawakuwahi kuishi maisha ya raha tangu enzi za uhai wa baba yake mpaka hata baada ya kifo cha baba yake. Baba Chris aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akijaribu kuchuma mahindi katika shamba la tajiri wa kijiji hicho walichokuwa wakiishi, kwani aliona kabisa nyumbani hakuna chakula, hivyo akaona bora angalau achukue chakula kilichopo katika shamba la kijiji hicho ambapo ni la tajiri wa kijiji hicho. Alichokosea tu ni kwamba hakuomba, hivyo akapigwa risasi na kufariki hapo hapo. Hapo ndipo Chris alipompoteza baba yake na akaanza kuishi na mama yake. Mama yake alipambana sana. Walipambana katika jua, mvua na kila hali iliyokuwa ikiwakabili. Lakini mama Chris alipambana na kuhakikisha mwanae anafika anakopataka. Na hatimaye Chris alifaulu katika mitihani yake na kufaulu tena na tena, na hatimaye akafika chuo kikuu. Lakini haikuwa bahati. Kwa mwaka wa kwanza tu Chris naye akapoteza maisha na kumwacha mama yake akilalama peke yake. Ulikuwa ni uchungu wa hali gani kwa mama Chris? Ulikuwa ni uchungu wa hali gani kwa mama Chris? Mama Chris alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Alikuwa anasononeka sana.